Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Bishop Anthony Michael Assenga. Ninakukaribisha katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Kumbuka, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu litakusaidia. Neno la Mungu litakuongeza ufahamu na maarifa. Neno la Mungu litabadilisha kabisa historia ya maisha yako. Usiache kusikiliza mafundisho haya kila itwapo leo. Karibu sana na Mungu akubariki.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lakini tupo katika kipindi cha maombi ya kitaifa na leo ni siku ya sita. Barikiwe wale ambao wameendelea kwa uaminifu pamoja na ratiba zetu kuingiliwa na hili tatizo ambalo hata ungefanya fanyaje watu wengine kama mimi ungefanya fanyaje maji lazima ungekunywa tu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maana upigwa jua pale mpaka mtu unakuwa mweusi utafikiri huko sijui wapi. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu, tumeyamaliza leo hii saa 5 ndo tumetawanyika, watoto wameendelea na shughuli zao, lakini tuendelea kukutana kwa mambo mengine ya kifamilia. Jina la Bwana libarikiwe. Na kulingana na maombi tuliyopewa na taifa, kuna maombi 21. Maana yake leo tunaliombea ombi la sita. Amen. Tunaliombea ombi la sita. Kwa wale ambao wanayo hii karatasi ya maombi, basi utakuwa unalielewa ni ombi gani, lakini baadaye nitawasomea. Labda nisome alafu ndio tuendelee na neno la Mungu kabla ya kuingia kwenye maombi. Ombi la sita nasema kuombea vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi yetu, JWTZ, polisi na vyombo vingine vya usalama, ili watekeleze majukumu yao kwa ufanisi mkubwa, wajae uzalendo kwa nchi yao, wawe waaminifu kwa amiri jeshi mkuu, kwa maana Mama Samia, wasionee raia wala kubambikizia watu kesi au kuwanyanyasa. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi ya sio yangu, maombi ya kitaifa. Na wewe inabidi uombe hivyo hivyo kama ulivyoagizwa na taifa. Amen. Tunaomba kwa ajili ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kiwepo jeshi, polisi, jeshi la wananchi kwa maana WTZ, jeshi la magereza, jeshi la anga, jeshi la maji, jeshi la zimamoto. Yaani kuna jeshi, kuna majeshi kama yote. Lakini yote hayo lengo lao ni kuleta ulinzi na usalama katika nchi yetu. Ya Bwana abarikiwe. Kwanza tunawaombea hawa waweze kujua kwamba wako chini ya mamlaka ya Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni rais wa nchi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, Dr. Samia Suluhu Hassan, wamtii. Lakini na wewe unatakiwa utii sheria bila shuruti, si ndio? Utii sheria bila shuruti. Usipotii sheria bila shuruti ni kama umeingia, ni kama mtu umeingia kwenye mzinga wa nyuki, alafu uambie wasikung'ate wakati umeingia mwenyewe kwenye mzinga wao. Haleluya. Nasema hivi nikiwa na maana kwamba ukiwachokoza wao wako pale kwa ajili ya kutulinda sisi na kulinda usalama wa nchi. Ukienda kinyume na taratibu hawawezi kukuangalia tu, lazima wakushughulikie. Si unaelewa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi tunakwenda kuangalia maneno ya Mungu. Sio leo tu, sio kwamba tunaanza leo kwa habari ya kumtaka Mungu, kumtaka Mungu ili aweze kutusaidia kuishi kwa amani. Amen. Sio tunaanza leo, tangu nyakati hizo watu walimtegemea Mungu ashuke ili alete amani katika nchi. Hata kama una majeshi kama yote, lakini kama Mungu asiponyosha mkono wake, hayo majeshi yenyewe yanaweza kageukiana wenyewe kwa wenyewe wakaanza kuuana na hivyo. Lakini mkono wa Mungu ukiwa upande wetu, basi mambo yote yatakaa vizuri. Sema amina. Kwa hiyo kama unaandika, andika maombi ya kutaka msaada wa Bwana. Maombi ya kutaka msaada wa Bwana, msaada wa Mungu. Neno la utangulizi tutasoma kitabu cha Ezra 8 mstari kuanzia ule wa 20 mpaka 22. Ezra 8, tuanzie, andika kuanzia mstari wa 21 mpaka 23. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema, ndipo nikaamuru kufunga. Mfalme huyo aliamuru watu wake wafunge. Ndipo tukaamuru kufunga kama tulivyoamuriwa na taifa, viongozi wetu wakuu wa dini yetu. Tumeamuriwa tufunge. Kwa nini tufunge? Sikiliza wenzetu kwa nini walifunga. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. 22. Maana naliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao. Mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao, kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi 23, tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali, akatukubali, akatusikia, akatutendea yale tuliomba. Sasa katika andiko hili tunaona kuna mambo makubwa kama matatu kama sio manne. Kwanza, baada ya kuona kwamba wanahitaji msaada wa nani awalinde, nani awalinde, yani walikuwa wanahitaji ulinzi, walikuwa wanahitaji kikosi cha askari ili kiwatangulie katika safari zao, ili kiwepo kikosi cha askari kinachowalinda katika mambo yao wanayoendelea kuyafanya kila siku. Walipoona hivyo, wakajua kabisa kwamba bado kikosi cha askari na wapanda farasi ni bado ni wanadamu, lakini tunamhitaji Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bado tunamhitaji Mungu. Na najua ya kwamba wazee wetu hawa wakaona kabisa kwamba jeshi tunalo, majeshi tunayo mengi, lakini kama Mungu asipowahekimisha, kama Mungu asipotia roho ya upendo ndani mwao, Kama Mungu asipoweka ndani mwao uzalendo, kama Mungu asipoweka ndani mwao yani kuwa na mzigo na nchi yao, basi hao majeshi hata wangelikuwa wengi kiasi gani bado wanaweza wasifanyike msaada. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana sisi tumefunga tujinyenyekeshe kwa Bwana, kutafuta uso wake na kutafuta njia zake zilizonyooka. Maana yake kuacha mabaya, maovu na mengine mengi, ili sasa kwa kufanya hivyo Mungu awe upande wetu. Jina Bwana libarikiwe sana. Mungu awe upande wetu, atuokoe sisi, aiokoe nchi yetu na watu wake wote, atuokoe sisi na watoto wetu na wajukuu zetu na mali zetu na vyote tulivyo navyo. Bwana atuokoe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sasa wakaona haiwezekani pasipo kumwomba Mungu kwa kufunga na kuomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 22 anasema, maana naliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa nini aliona haya? Alikumbuka neno moja, kwamba mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao. Sasa kama mkono wa Mungu u juu ya wote wamtafutao, watu wamchao, watu waliochagua njia zilizonyoka, watu walioamua kuacha uovu, watu ambao wanaliitia jina la Bwana siku zote, Mungu yu upande wa watu hawa wanaomtafuta, watu wanaomcha. Kwa hiyo akaona kwamba pamoja na hao maaskari, lakini lazima tufanye nini? Tumtafute Mungu ili mkono wa Mungu ndio ukawe juu yetu sisi tunaomcha, sisi tunayemtafuta. Sasa sisi kama kanisa tuna wajibu mmoja, kuhakikisha kwamba tunaiombea nchi yetu, kwa sababu tunajua kwamba sisi Mungu wetu anatusikia. Jina Bwana libarikiwe. Kama kuna ambaye Mungu amsikii, anajua kwa nini asikiwi, kwa sababu Mungu anasema siwasikii wenye dhambi. Kama wewe ni mtenda dhambi, basi ujua kwamba Mungu aweza kufanya nini? Akakusikia. Lakini kwa wale tumchao Mungu, Mungu anakuwa upande wetu. Kwa hiyo tunapomwambia Mungu tunaomba, hawa hivi vikosi vya maaskari wa aina zote wa kibinadamu, waongoze wewe, waelekeze wewe, wahekimishe wewe, uweke ndani mwao uzalendo, ili wajue kwamba wanatumikia nchi yao, wala sio wanajitumikia wenyewe, wala sio wanajinufaisha wenyewe, bali wanaitumikia nchi yao. Uzalendo ujae ndani mwao. Mungu ndo anaweza kufanya hivi vitu ndani ya wale watu. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu Mungu yeye ndo aonaye sirini, ndo anaweza kumshughulikia mtu akajua kabisa huyu mtu ni msanii tu, hapa hana mpango kabisa wa kulinda watu na mali zao, ila ana mpango mwingine kabisa. Mungu ndo anajua. Lakini Mungu anaweza akabadilisha hayo mawazo yake, akaweka mawazo yaliyo mema, kwa sababu tu ya watu wamchao Mungu atakaposimama na kutafuta uso wa nani? Uso wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wanangu, ili jambo tulifanyalo msilipuuze. Msilipuuze. Maombi haya ni ya msingi sana. Na inawezekana kama tungekuwa tunafanya hivi siku zote, ile 29 Oktoba isingelikuwa na mazingira yale. Lakini tulijisahau. Inawezekana kanisa tulijisahau. Hata kama tulikuwa tunaomba, tulikuwa tunaomba kama waombavyo.
lakini hatukuwa na mzigo ule wenyewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunajua kabisa watu ambao wako kinyume na Mungu, ghadhabu ya Mungu na uweza wake juu ya watu wasiomcha yeye utakuwa juu yao. Manake Mungu atapigana na wale wanaotaka kutuangamiza sisi, kuiangamiza nchi yetu, kutuweka katika mazingira magumu. Mungu yeye mwenyewe ndo atakayefanyaje? Atakaopigana na hao watu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili sasa kufanya hivyo, wakaamua sasa tunafunga na kumsihi Mungu ili aweze kuwa upande wetu na akatupiganie na kuipigania nchi yetu, watu tuishi kwa amani, watu tuishi kwa uzalendo, watu tuishi kwa kupendana, watu tuishi kwa uhuru. Haleluya. Haleluya. Maana unaweza ukasema una uhuru kwa sababu nchi yetu tumepata uhuru tangu 60 na ngapi? Na moja. Lakini bado kimazingira ukawa hauna uhuru. Lakini kwa kupitia maombi ya kujinyenyekesha na kufunga na kumtafuta Mungu, tutakuwa huru. Amen. Tutakuwa huru. Kwa hiyo naomba wewe ambaye ulikuwa hujawahi funga tangu tuanze haya maombi, chonde ninakusii, funga, muombe Mungu. Si tu kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya maisha yako na watoto wako na wajukuu zako na biashara zako na mipango yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio njia pekee ya kukufanya wewe uweze kufika pale ulipokusudia. Lakini kwa akili peke yake bila Mungu haitotufikisha popote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tuangalie andiko jingine. Andiko jingine, Matendo ya Mitume 13 mstari wa 2 mpaka ule wa 3. Biblia inasema, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Yaani kufunga na kuomba kuna matokeo makubwa sana. Jina Bwana libarikiwe. Yaani tukifunga na kuomba kwa kumaanisha, Roho wa Mungu anaweza akaingia kwa amiri jeshi mkuu wa nchi, alafu akamwambia, wewe yule mtu pale mtoe, mweke huyu. Yule mtu mtoe, mweke huyu, kwa ajili tu ya usalama wetu sisi. Jina Bwana libarikiwe sana. Na haikuanza hivyo, wenzetu mitume walipokuwa wanatafuta mbadala, walipokuwa wanamtafuta shemasi wa kuhudumia watu, mwenye mzigo na watu, mwenye upendo na watu, walifunga na kuomba. Alafu Roho akajifunua kwao, akasema nitengeni fulani. Kwa hiyo kazi mnayotaka nitengeni fulani, anaweza. Ya Bwana ibarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hata viongozi tulitakiwa tuwapate kupitia uongozi wa nani? Roho Mtakatifu. Yuda 1:20 na 21 anasema, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele. Tunapoamua kuingia kwenye maombi, lazima tukumbuke imani yetu. Neno la Mungu linatuagiza nini? Tunatembea nini katika, tunatembeaje katika hilo neno la Mungu? Tunaishi maisha gani? Kwa sababu tunaweza tukapoteza muda, ukawa unashinda tu njaa, lakini Mungu asikusikie katika jambo lolote. Tujijenge juu ya imani yetu iliyo takatifu sana, na tujue ya kwamba tunamuomba Mungu aliye mtakatifu sana. Hapo ndipo tutakigusa kiti cha enzi cha Mungu. Atainuka, atatenda yale tunayotaka sisi atutendee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini andiko letu la mwisho itakuwa Yoeli 2:12. Baada hili tutaingia kwenye maombi. Anasema, lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Nirudieni mimi. Anamaanisha nini? Yaani kama una kona kona zako, achana na hizo kona, nirudie mimi. Kama una maneno maneno ya chuki chuki, wivu wivu, achana na hiyo, nirudie mimi. Haleluya. Tena si tu hivyo, kwa kufunga. Manake roho zingine wanangu sio rahisi kukuachia tu kiepesi. Nyingine ziko kwenye damu, umerithi kutoka kwa mababu na mabibi, lazima uingie gharama. Haleluya. Haleluya. Ukuta mtu yani anajua kabisa hivi, kwa nini mimi nimekuwa mbea hivi, Mungu hivi? Yani sema yani mimi si, yani nakataa kwa jina la Yesu kuwa mbea. Lakini akikaa siku mbili, siku tatu tayari imeinuka. Unajilaumu. Sasa hii ukishaona na mazingira kama hayo ni kujitoa kwa maombi ya kufunga. Manake neno linasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufanyaje? Kwa kufunga na kusali. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tumrudie Bwana katika maeneo yote. Ili neno aliongea na wapagani, neno naongea na wateule wa Mungu. Wateule wa Mungu kama wewe ulivyo mteule wa Mungu. Yako maeneo ambayo wewe umemwacha Mungu. Yako maeneo ambayo wewe umemwacha Mungu. Mengine umepuuzwa kuona ni vitu vya kawaida, lakini Mungu anakuona kwamba umemwacha. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa nirudieni mimi tena kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kuomba, mimi nitawapokea. Sasa mkinirudia mimi nami nitawarudia ninyi. Ya Bwana alibarikiwe sana. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Akiona kabisa kutoka kwenye nafsi yako umejutia maeneo ambayo umemhuzunisha Mungu, manake ukimrudia Mungu, Mungu anakurudia. Alafu akishakurudia hayahesabu hayo, anayatupa kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, hata yakumbuka. Je, Bwana abarikiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hebu sasa tusimame twende tukafanye ile ombi la sita, kuombea vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi yetu. JWTZ, polisi, magereza, jeshi la wanaanga, jeshi la wanamaji, jeshi la magereza, majeshi yako mengi. Jina Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Ingia katika ulimwengu wa roho. Ingia katika ulimwengu wa roho, liweke. Yaani agiza lile jeshi katika ulimwengu wa roho likaingie ndani ya nini? Ndani ya hawa watu wakawe wazalendo, wakawe na moyo wa kuipenda nchi yao, wakawe kama nilivyosema kwamba yani hatutamani kuona watu wanaonewa, hatutamani kuona watu wananyanyasika, hatutamani kuona watu wanapotezwa, yani watu wanapotea tu katika mazingira yasiyoeleweka. Hatutamani kuona hayo.
Sasa Mungu ana uwezo wa kubadilisha mioyo ya watu, watu wakawa wazalendo, watu wakawa na upendo, tukapendana kama Watanzania. Sianze kuanza nilikuwa nasikiliza yani kwenye bunge kutokea mjadala moja, mvutano sana, yani kisa tu mimi ni Mzanzibari, mimi yani sisi Watanzania. Sasa mtu anaanza kujiona yeye Mzanzibari ndo ana maana zaidi au Mtanganyika ana maana zaidi. Mvutano, mvutano, mvutano. Mwisho wa siku ingepigana hata na mangumi kule. Jina Bwana libarikiwe sana. Lakini haya yote Mungu anayaweza katika jina la Yesu. Mungu akisimama upande wa nchi yetu, kila kitu kitakaa mahali pake. Sema amen. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana,
Wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe
wewe tu Bwana,
Bwana, ni wewe tu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Yesu
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
msaada wetu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe tu Bwana, ni wewe,
kimbilio letu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
msaada wetu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Tunapokwenda kuingia katika maombi haya, naomba tusisahau kuwaombea wagonjwa. Naomba tusisahau kuwaombea wagonjwa. Muombee sana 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 mama yake Luiza, mama yake Luiza ambaye kwa sasa yuko hospitali na hali yake bado haijakaa vizuri. Tumwambie Mungu, tunakataa roho za mauti, tunakataa roho za mateso, tunakataa. Yaani hii nayo ni moja ya ombi ambalo unatakiwa uliombee kwa kumaanisha katika jina la Yesu. Tuende mbele za Bwana sasa, mwambie Baba, tumefunga, tumejinyenyekesha kwako. Sisi hatuwezi, sisi hatuwezi. Tumekuja kwako e Mungu, utusaidie. Tumekuja kwako Mtakatifu, utusaidie. Watoto wako tunakulilia wewe, usimame upande wetu e Mungu, ukatuokoe na kila uharibifu ambao unaweza ukasimama katika nchi yetu na kuleta uharibifu. E Mungu wangu na Baba yangu, kama walivyotutangulia, walivyofunga na kuomba, Baba, nasi tuko mbele zako tukikuomba wewe utusaidie Bwana kwa habari ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika nchi yetu ya Tanzania. Baba, tusaidie, tunalo jeshi zuri la WTZ. Baba, wasaidie, weka roho ya upendo ndani mwao, weka Bwana roho ya uzalendo ndani mwao. Wape Yesu Kristo wa Nazareti kuangalia maslahi mapana ya nchi yao. Wape Bwana majeshi kujua ya kwamba katika nchi hii kuna wajukuu zao, kuna watoto zao, kuna wajomba, kuna mashemegi, kuna mashangazi, kuna watu wa aina zote. Baba, wajue kabisa ya kwamba nchi hii ni yao. Bwana, Majeshi wakasimame kwa upendo kabisa kuipigania na kuitetea na kuilinda katika jina la Yesu. Tunaleta Bwana mikononi mwako vyombo vya usalama upande wa polisi. E Mungu wangu na Baba yangu, sema na mioyo, jaza moyo wa upendo ndani mwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbingu na nchi, weka uzalendo ndani mwao. Baba yangu na Mungu wangu, ni neno askari haimaanishi kwamba Bwana majeshi ni watu wanaotisha. Pana, ni neno ambalo Mungu linaashiria tu kwamba Bwana wanasimama kwa ajili ya kutafuta haki, kwa ajili ya kutafuta Bwana majeshi maslahi ya watu, lakini kusimamia haki zao, kusimamia mali zao. E Mungu wangu na Baba wangu, weka roho ya uzalendo ndani mwao pia, weka roho ya upendo ndani mwao pia, weka Bwana majeshi moyo wa kuipenda nchi yao kwa jina la Yesu, wakasimame kwa uzalendo mkubwa. Toshili brakatos li brakatos li brakatos tonta sheketa kapotoko brakatos. Father, we thank you, we magnify your name, Lord Jesus. You are our King of the King, Lord of the Lord. You are our master, you are Redeemer. Fantoshili brikatosha lika parakata. King of the Lord of hosts, you are the God of all gods. Toposheli patakasheli prakatos. Father, do not leave us alone. Father, be with us all the time. Our country needs your mercy. Our country needs your assistance. Our country needs your security. Oh Lord God, do not leave us alone, Father. Without you, Lord, we can't do anything. Be upon us, Lord, for your mercy. Tosheli prakatas. I bring all soldiers in this country, Lord Jesus, as especially JWTZ, especially policeman. Intosheli prakatos, alik prakatos, weka ndani mwao uzalendo Bwana. Tosheli prakatos, weka ndani mwao Mungu uzalendo, mfalme wa rehema. Tosheli prakatasia tomantati tasheli patakasheli prokotos. I command every opposition, power, manipulation, and calamities. Father God, don't allow torture. The Koshiki Brokotos, Shali Parakatos. Don't allow them to torture peoples. Toshili Puriakata. Let people live in peace and save Boshili Porekata with their commodities, with their assets, with their businesses and all things that, Father, we handle them in their hands. In the name of Jesus, Vuntosheli Prakatosha Tatite Peteketeka Shakato Risharika Rika Yama Sokora Katakasheri Kayaka Porokotosha Marikapotoshe Kenta Kapata. Yesu mwana wa Daudi, ninakushukuru Mungu, ninakuinua. Sante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu na mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, angalia jeshi la magereza, angalia jeshi la wanaanga, angalia jeshi la wanamaji, angalia kila jeshi Bwana majeshi. Ondoa Mungu wa majeshi ndani mwao roho ya manyanyaso, ondoa ndani mwao roho Bwana majeshi ya kukosa uaminifu, ya kutokutii kiongozi wao mkuu, amiri jeshi mkuu wa nchi yetu, Dr. Samia Suluhu Hassan, Mungu wa mbingu na nchi. Let them surrender before her, O Lord, and salute before her, O Lord, according to the Shali Malika Parakato Sholi Parakato. Power of Holy Spirit be upon them. Power of Holy Spirit be upon them. Oshili Parakato Shentatiti Sheli Malika Parakatos. Oh, shali katakato kosholi marakato. Baba, tunakataa vurugu, tunakataa vita, tunakataa maonezi, tunakataa kila aina ya manyanyaso katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Lakashokotoko parakatakataka. Tunakataa tabia kubambikiza kesi watu wasiostahili Bwana, kubambikiziwa kesi Bwana za uhaini, kesi za mauaji, kesi za aina mbalimbali. Yesu Kristo wa Nazareti, wajua hakika ya kwamba hapa duniani tunapita tu. Toshali parakato salema rakana, kile wakipandacho Bwana watakuja kuvuna kwa wakati wake. Bwana watavuna duniani, watavuna na huko wanakoelekea. Intopasara katoko parakatos, weka hofu yako ndani mwao katika jina la Yesu. Rikesheke toko prakata shalika ria maroko toko pashakatishi shekeli lali karamo sokotoko prakata. In the name of Jesus, Father, we thank you, Lord. We magnify your name. Toshili prakatos, silika prakatos, sheli prakatos, machike sheke toko prokoto shalika prakata. Lakini Bwana, si askari tu, lakini tusaidie hata sisi wenyewe kuwa wazalendo wa nchi yetu. Tusaidie kila Mtanzania, kila Mtanzania awe mzalendo wa nchi yake Tanzania. Bwana majeshi, kusiwepo na makundi mawili ya Watanganyika na Wazanzibari. Tujue ya kwamba sisi ni Watanzania, Baba yangu na Mungu wangu, na wote tu kitu kimoja. Endonabosa sheke tokoro purika tekeshele marakato, na uzalendo uwepo sawasawa kwa jina la Yesu. I command every stagnation and stagnation spirit in the mighty name of Jesus. Potosheli prakata salakato shenta tita sheke purokopoto. Father, I'm asking for unity of Tanzanians in the name of Jesus. Shosholi prokoto shelika tatite sheke toko prakatos. Baba Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu nauleta Baba mama yangu yule pale Dodoma, pale Dodoma, pale Dodoma, mwana Bwana, weka mikononi mwako Mungu wa mbingu na nchi. Angalia afya yake Bwana, angalia afya yake Mungu. Pita kuanzia utosi mpaka unyayo, pita kuanzia utosi mpaka unyayo, kwenye damu yake, kwenye tumbo lake, kwenye nyama yake, kwenye mifupa yake. Damu yako Baba yangu ikapite, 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 iondoe damu ambazo Mungu wa mbingu na nchi zimepandwa. Ondoa kila aina ya uharibifu ndani ya mwili wake, sumu za kila namna, sumu za hewa, sumu za maji, sumu za vyakula, kwa jina la Yesu. Kumbuka neno lako ulisema hata tukila vitu vya kuvisha havitatudhuru kabisa katika jina la Yesu. Hata tukila vitu vya kufisha kwa maana ya sumu na vitu vingine, Baba, havitatudhuru kabisa. Remember your promises, O Lord. Don't leave that mother there alone. Sholika parakatoshe tatipa taka shikitokopros sheli lali lali marakatosholika prakata tetish. Yesu, mkumbuke Yesu, mshike kwa mkono wako wa kuume, mtoe Bwana katika jina la Yesu, katika roho zote zilizokusudiwa mbaya juu yake. Mtoe katika mauti, mtoe katika mauti kwa jina la Yesu. Mweke katika uzima wako, mfalme wa rehema. Tosheli prakatos. I declare and I declare there is no death spirit upon her. In the name of Jesus, every death spirit be broken, be scattered right now, be broken. Be broken right now, be broken right now. Potoshaliki prakata shokotoku proto sholi purakato shalakato koshela barakato. Alia calamity spirit, calamity spirit, calamity spirit, I destroy you. Be scattered, tosheli barakato. Loose from that body of the mother, tosheli barakata. Mwache mama yule, mwache mama yule, mwache baba yule, mwache mtoto yule, mwache mtoto yule, mwache mtoto yule. Intosholi prakatos, magonjwa ya aina yoyote, mateso kwa jina la Yesu. Ondoa sumu, ondoa sumu, ondoa sumu, ondoa magonjwa, ondoa uharibifu wa aina yoyote Bwana. Intosheli prakatato sheketeke porokoto rakarakapoto. Weka uzima, weka uzima Bwana, weka uzima katikati yao. Choli prakatos tatate sheketoko prokota parakatoshe likakataka shekeli barako. Everything, Father, is possible to you. Nothing, Father, is impossible to you. Lord Jesus, release your healing power now. Release your healing power upon that woman. Release your healing power upon that children. Intosholi prakatos ali marakatas. Tonta shekeli lalila lama karakatos. I command every calamity spirit, death spirit, ancestral spirit, Witchcraft is a spirit, altars of demonic power. I destroy you and I command you to be scattered and broken. Tosholi prakatase keto koshokuputo kosholi lila lekeshekelila livorokoto shokoprokotos kalikaprakotos. Katika jina la Yesu Kristo, sikia shetani, huna mamlaka wewe, huna mamlaka na roho ya mama yule, huna mamlaka na roho ya mtoto yule, huna mamlaka nayo katika jina la Yesu. Toshi proto shalakarapatakako. Kama Mungu aliweza kumfufua Lazaro toka kaburini akiwa amenanuka siku 4, Bwana wangu na Mungu wangu, ni jambo gani linalokuzidi linaloshindikana kwako Yesu? Simama Bwana wa vita, simama Bwana wa vita, simama Bwana wa vita, simama Bwana wa vita, simama Bwana wa vita. Toshili prokotoshali prakatos tashikiti kuputukutukushuli parakata. Simama Bwana wa vita, simama Bwana wa vita. Pigana vita, pigana vita dhidi ya magonjwa, pigana vita dhidi ya roho za mauti, pigana vita dhidi ya roho za uchuki na wivu na uharibifu wa aina yoyote kwa jina la Yesu. Nguvu za kichawi, nguvu za mapepo, nguvu za laana, katishe kitoko prakata, nguvu inayosambaratisha umoja katika nchi yetu, na kupiga kwa kishindo na kupiga kwa radi kwa jina la Yesu. Achia Tanzania. Tanzania ni kisiwa cha amani. Tunakutangazia shetani unayetaka kusambaratisha amani yetu, na kupiga, na kupiga kwa kishindo, na kupiga kwa ngurumo. Huna mamlaka wewe. Sikiliza nikwambie, damu ya Yesu yatosha, damu ya Yesu yatosha kukusambaratisha ewe shetani usababishaye kuiondoa amani na utulivu wa nchi yetu katika jina la Yesu. Damu za watu kwa jina la Yesu Kristo Nazareti ulizozinywa shetani, sikia nikwambie, wewe utateketea, utaangamia milele na haitotokea tena katika jina la Yesu. Never happen again, never happen again in the mighty name of Jesus. I command you, demonic power, ancestral spirit, kila maagano yaliyofanywa na watu wakamwaga damu za watu kwa ajili ya kufanya maagano kwa jina la Yesu, na yafuta hayo maagano kwa damu ya Yesu, na yafuta hayo maagano kwa damu ya Yesu, na yafuta maagano yote kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu peke yake ndio ikafanya agano na watu. Damu ya Yesu peke yake ndio ifanye agano la kuilinda nchi yetu, agano la amani ya nchi yetu, agano la amani ya nchi yetu ikafanyike kupitia damu ya Yesu, wala sio damu ya wanyama, wala sio damu za watu, wala sio damu za ndege. Kwa jina la Yesu. Haitosheli prakatas. Thank you, Father. Katosheli parakatos. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father, in my children. Thank you, Sheli parakatos. Aimonta sheli parikete shelapala. Yaka sheketoko rakarapa sokotos. Thank you, our Savior. Thank you, our Redeemer. Thank you, our Master. Toshi prokotos rike lama sakatoko barakat. Asante Roho Mtakatifu kwa upendo wako. Asante Roho Mtakatifu. Nakataa roho zakato. Nakataa roho zote za kuzimu. Nakataa roho za mauti. Nakataa roho za mauti. Nakataa roho za magonjwa. Nakataa roho za manyanyaso. Nakataa kwa potoko parakata katoko parakata. Ya shakatoko burutu. Yesu, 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 tupe uhuru. Tupe uhuru wa kuongea. Tupe uhuru wa kusema. Lakini Mungu wa mbingu na nchi, watu wakubaliane na mazingira. Watu wakubaliane Bwana majeshi kwamba sisi tu wamoja, sisi tu wamoja, sisi tu wamoja. Bosheli parakatota tite sheteka tokotaka parakatas. Thank you, Father. Sheli moleki tatite shetaka polokotoko sheli malita taka shekeli la lila lilo loko soko shekele manasakato. Tamka sasa kwa habari ya wagonjwa, tamka kwa habari ya wagonjwa. Kataa magonjwa aina yote, kataa mauti, kataa kwa jina la Yesu, kataa, kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa ndugu yoyote wa mtoto wa mji wa makimbilio, kataa kwa watoto wetu, kataa kwa mama zetu, kataa kwa wazazi wetu, kataa toshili barakato, kataa roho zote za mateso, roho zote za magonjwa kwa jina la Yesu. Uzima uingie ndani ya wagonjwa kuanzia sasa. Tangaza Uzima, tangaza uzima kwa damu ya Yesu, tangaza uzima kwa damu ya Yesu, tangaza uzima na uponyaji, tangaza uzima na uponyaji. Tosha libroko tosha limalikanta tite shekete kepotokotos shalika lika marakato. Father, do not leave us alone, Father. We need your mercy. You need your mercy hand. We need your healing power. We need your assistance, O Lord. Titoshe teke potosha li malika takasheke toko parakata toko parakata. Shanta tite sheli la li la li la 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 boroko prakatos prokotos prakatas prokotos prakata prokoto prakata. Itosheli marakatos. Thank you, our Father. Sante Mungu wetu. Sante Baba yetu. Sante Mfalme wa rehema. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Imetupasa nasi kuwa watakatifu Bwana. Imetupasa nasi kuwa watakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. We thank you, Lord. Toshikili malakatoshilita. Potoko sheketaka porokoto. Kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona, tumepona, tumepona kwa jina la Yesu, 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 tumepona kwa kifo chako cha msalaba, tumepona kwa damu yako iliyomwagika msalabani, tumepona. Tosha kalaka takatoko porokotos. Shali moli shekatos. Protokosaka li sheli maria katoshe sakatos. Mungu wetu, Baba yetu, tuna kila sababu ya kusema asante. Mtoto wako tulikuwa mbele zako Baba, tumejinyenyekesha Baba, tumekuomba Baba, tumeamini kabisa yote tuliyotamka mbele zako umesikia. E Mungu, mapenzi yako yakasimame, mapenzi yako yakasimame. E Mungu, ukaachilie amani katika nchi yetu, ukaachilie uzalendo katika nchi yetu, ukaachilie upendo katika nchi yetu, ukaachilie Bwana majeshi uhuru wa kweli katika nchi yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya yote Mungu, tumewaleta kwako wagonjwa. Baba Mtakatifu, simama sawasawa na ahadi yako ya kwamba Mungu tukuite wakati wa mateso, utuokoe, tukutukuze. E Mungu Baba, tumekataa roho zote za mateso, roho zote za mauti, tumekataa roho zote za magonjwa ya aina yoyote ya kupandikizwa, ya kusababishiwa na magonjwa ya aina yoyote ya kimizimu, ya kichawi. Tumekataa katika jina la Yesu. Yoyote Bwana aliye mwana wa mji wa makimbilio, ndugu wa mji wa makimbilio, mzazi wa mji wa makimbilio, Yesu Kristo wa Nazareti akapokea uzima sasa katika jina la Yesu, akapokea uzima sasa katika jina la Yesu. Baba Mungu uishie milele, naomba Mungu yale ambayo tujatamka hatuyajui, lakini Roho Mtakatifu wewe unajua. Naomba ututendee kwa fadhila zako, kwa rehema zako, watoto wako tuliojinyenyekesha kwako, naomba jicho lako likapenye na kuona shida, matatizo, taabu tunazozipitia, ili Mungu na wewe ukapite pamoja na sisi taabuni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukatuponye na kutuokoa kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako Mungu wataondoka, watarudi kwenye vituo vyao, neema yako iwafunike. Endelea Mungu kuwapigania na kuwatetea katika changamoto zote. Mungu uwapiganie, wakae katika hali ya utulivu na amani nafsini mwao, wakifurahia Bwana majeshi vile ambavyo unaendelea kuwabariki katika baraka za rohoni na mwilini. E Mungu wangu, nimeomba haya ni machache, lakini najua mengi Roho Mtakatifu utatenda kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Mtu mmoja na apige kelele aseme amen. Mungu wa mbingu na nchi akulinde, akutunze, akupiganie katika jina la Yesu. Amen.